Дорогі українці, українки, зараз ще триває ліквідація наслідків російського удару. Загалом було більше ніж 120 ракет різних типів і більш ніж 100 шахедів.
Mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine bado unazidi kugonga vichwa vya habari mbalimbali kote duniani, ambapo leo Jumatatu jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa kwenye vituo vya nishati vya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba nchi hiyo imepata mojawapo ya majanga makubwa zaidi katika miezi ya hivi karibuni na kusababisha kukatika kwa umeme kote nchini Ukraine. Katika taarifa yake ya siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba shambulio kubwa la usahihi wa hali ya juu dhidi ya Ukraine lilitekelezwa kwa kutumia silaha za masafa marefu za anga na baharini pamoja na ndege zisizo na rubani. Shambulio hilo lililenga vifaa vya viwanda vya ulinzi nchini Ukraine, maafisa wa Urusi walibaini. Malengo yote yaliyowekwa yamefikiwa, taarifa hiyo ya Urusi ilisema. Baadaye mchana, wizara hiyo ilitoa maelezo zaidi kuhusu mashambulizi hayo na kutoa orodha ya vituo vilivyoshambuliwa. Taarifa hiyo ilisema kwamba mashambulizi hayo yalilenga vituo vidogo vya umeme katika mikoa ya Kiev, Vinnytsia, Zhytomyr, Khmelnytskyi, Dnipropetrovsk, Poltava, Nikolaev, Kirovograd, Odessa pamoja na vituo vya kujazia gesi katika mikoa ya Lviv, Ivano-Frankivsk pamoja na Kharkiv. Mbali na miundombinu ya nishati, Urusi pia ilishambulia viwanja vya ndege katika mikoa ya Kiev na Dnipropetrovsk iliyokuwa ikihifadhi silaha za anga zinazotolewa na nchi za Magharibi, maafisa wa Urusi walisema, wakielezea mashambulizi hayo kama mafanikio makubwa. Kukatika kwa umeme kulishuhudiwa na usafirishaji wa silaha na risasi hadi mstari wa mbele ulitatizwa. Zelensky alithibitisha kuwa shambulio hilo lililenga miundombinu muhimu katika maeneo mengi nchini Ukraine na kuliita moja ya mashambulio makubwa zaidi ya pamoja, na kuongeza kuwa lilihusisha zaidi ya makombora 100 na droni 100. Waziri wa nishati wa Ukraine German Galushchenko alielezea hali hiyo kuwa ni ngumu, akiongeza kuwa kukatika kwa umeme kwa dharura kumewashwa na opereta wa gridi ya taifa ya Ukraine. Kulingana na waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal, alisema kwamba shambulio hilo liliathiri mikoa 15 ya Ukraine. Maafisa wa serikali wamesema kuwa shambulio hilo lilishambulia vituo vya nishati katika mkoa wa Kiev. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinadai kuonyesha uharibifu wa kiwanda cha kuzalisha umeme cha Kiev pamoja na bwawa la kuhifadhi maji. Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine tangu kulipuliwa kwa bomu Oktoba mwaka 2022 kwenye daraja la Crimea ambalo Urusi inadai liliratibiwa na Kiev. Maafisa huko Moscow wanashikilia kuwa mashambulizi hayo hayalengi raia. Hata hivyo, mashambulizi hayo ya hivi punde zaidi ya Urusi yanakuja wakati Ukraine inaendelea kufanya mashambulizi ya mara kwa mara kwenye miundombinu ya kiraia katika mikoa ya mpakani na ndani kabisa ya Urusi. Siku ya Jumatatu asubuhi, ndege isiyokuwa na rubani ya kamikaze ya Ukraine iliharibu majengo ya makazi ya ghorofa katika mkoa wa Saratov, takriban kilomita 800 kutoka mpaka wa Ukraine na kujeruhi takribani watu wanne. Mapema Agosti, Ukraine pia ilizindua uvamizi mkubwa wa mpaka katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Wakati wizara ya ulinzi ya Urusi imedai kwamba hatua hiyo ilisitishwa, maafisa huko Moscow wameishutumu Kiev kwa kufanya maovu mengi katika ardhi ya Urusi katika eneo la Kursk. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Unaweza kupata taarifa mbalimbali kwa kina zinazojiri kote duniani kwa kutembelea tovuti yetu ya www.habari24.co.tz kupata uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali tunazokuwekea mle. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali pamoja na video zinazotokea kote duniani. Tovuti yetu ya habari24.co.tz kupata habari mbalimbali kwa kina zilizochambuliwa kwa weledi na kwa uhakika wa hali ya juu.
Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali kwa njia ya video pamoja na ufafanuzi wa habari mbalimbali.